Wala hujaoga, wanuka jasho.
Unaanza buguza zako sasa?
Hujaoga, mbona wanuka jasho? Mimi siwezi kukaa na mtu ananuka jasho, wala siwezi kula na mtu ambaye kwa anuka jasho. Nyanyuka ndio ukaoge.
Mke wangu, nimeoga, hizi nguo umenipachulia wewe kwenye henga.
Saa ngapi? Mbona fua mwanamume mwongo hivi? Nyanyuka ndio ukaoge, wanuka. Oh, hujisikii hivyo unavonuka jasho. Mimi siwezi kula na mtu ananuka jasho.
Basi nimetoka kazini, nimechoka mke wangu. Naomba niruhusu nile kidogo tu.
Hichi chakula kipo. Wewe hujisikii hivyo unavonuka?
Natoka. Mke wangu, mbona unapenda kunionea kila muda?
So nakuonea wanuka jasho. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye kwa ananuka. Nyanyuka ndio ukale.
Basi sawa, nakula kidogo tu nenda kuoga.
Nyanyuka ukaoge. Toka, toka. Toka haraka sana ukaoge.
Haya, sawa.
Toka, kaoge. Ala, usinichefue hapa. Unuka wakati mimi nakusikia hapa.
Haya. Haya mke wangu, nimesharudi hivyo kuoga.
Kwa hiyo kama usharudi unataka nikupe kazi au?
Nimeenda kukoga kwa kukuridhisha wewe mke wangu. Sasa niruhusu nile.
Ah, kama unataka nikupe kazi twende. Ukirudi utakuja kula. Twende nikakupe hiyo kazi.
Sasa unataka kunipa kazi gani?
Twende tu nikakupe kazi. Ukirudi utakuja, ukishamaliza kazi yangu utakuja kula chakula.
Basi subiri. Niruhusu kwanza nile mke wangu, nimechoka. Alafu hiyo kazi baadaye utaenda kunipa, nitaenda kuifanya.
Wewe twende, ukimaliza kazi yangu chakula kipo hicho utakuja kula. Twende. Nyanyuka.
Nakula alafu
Nyanyuka, ukirudi chakula kipo hicho.
sasa unaenda kunipa kazi gani?
Wewe twende tu utaiona.
Haya.
Haya. Nyanyua.
Kazi gani unaenda kunipa mke wangu?
Twende utakwenda iona.
Kazi gani mke wangu?
Nishakwambia twende utakwenda iona. Inama hapa.
Nina mimi vipi?
Inama hapo. Si wataka kazi eh? Inama sio hivyo. Pinda magoti hasa. Haya, pinda hiyo mikono iweke mbele.
Hivi. Kwa chura hivi.
Eh, hivyo.
Sasa mke wangu nikupeleke mpaka wapi?
Wewe twende kumtaka kazi sasa tena uliza yani. Wewe twende tu, nitakapofika mwenyewe popote nitakwambia.
Mke wangu.
Tena taratibu sijanibwaga eh.
Hii kazi yako mimi ningelikufanyia lakini ungeniruhusu kwanza nikala.
Ah, twende chakula kipo kila hakiondoki. Sasa nitaka kazi. Kuna ulizo kwa maana nataka kazi tena harakia nini? Nakula ipo ile. Tena taratibu. Sijaniumizia mwanangu.
Ha?
Ehe, kushanisikia.
Kama ni mwanao ni mwetu sote.
Basi ndio twende ndio mbembeleze hapo.
Mke wangu, nimechoka.
Twende mpaka hapo, mimi tayari bado ya mwanao sasa.
Sikiliza mke wangu, nakuahidi kwamba nitakula alafu nitakuja kufanyia hii kazi.
Ah, mimi nitakuwa nimalizie kabisa alafu ndo utakwenda kula. Ah, kula sasa.
Ya mimi kula sina tena.
Na usiwe nayo, huna njaa tu muda kufunika tu kisiki kabisa.
Unaona sifa.
Na hivyo hivyo una sifa na sifa na mwenyewe ala sijaridhika. Nitakuwa ndandisha nyumba nzima hii.
Haya umepata wewe mama.
Na hivyo hivyo kumpata sijapata peke yangu.
Peke yako useme maneno yako. Zangu lala, zangu lala.
Niangalia nikalale na huko huko na hulali niteseke peke yangu, nitateseka wote mwaka huu. Usikate, endelea tu kuongea. Wasikia, usikate simu, endelea tu kuongea. Yaani mimi umeniacha huko ndani nateseka na tumbo langu, wewe umekuja nje huku unaongea na malaya zako au vipi?
Mke wangu, mimi naongea na baba kuhusiana na masuala yetu huko nyumbani.
Sasa kama ongea na babako kwani mbona na mimi simu ukakata?
Sasa tushamaliza maongezi.
Mshamaliza maongezi kwani nione mimi simu ukakata?
Bwana mke wangu wewe, mbona unanitesa? Hii hapa ni mimba ama ni kisirani? Eh? Wewe kila siku unanifanya mimi mateso. Kila siku unanipa mimi mateso. Nimechoka bwana mambo yako, nimechoka. Ah! Wewe niache bwana nikae peke yangu bwana. Niache, sitaki, niache, nimechoka. Ah!
Kwani pandisha mimi sauti au vipi? Kwa hiyo nadhani mimi ukinipandisha sauti nitakuogopa.
Nakuacha peke yako, ongea hapo peke yako.
Ala sikae peke yangu nakufuata huko. Eh ba.
Mke wangu, huwa nafurahi sana tupate muda tu relax kama hivi, tuzungumze, tucheze na mtoto wetu.
Naam mume wangu.
Huwa napenda sana.
Hata mimi pia napenda.
Kwa hiyo mke wangu, natamani kitu kimoja. Nimetamani sana leo nicheze na mwanangu.
Sawa, hamna shida, nitakuruhusu mume wangu, lakini kwa sekunde 2 tu.
Eh?
Eh.
Kwa jinsi mapigo yanavyopiga, huyu ni baba kabisa.
Nakwambia nani?
Unajua mtoto wa kiume anapokuwa tumboni anakuwa na purukushani. Yaani anacheza sana, analenga sana teke.
Tutaona akizaliwa. Wa mwanaume wewe. Mbona unaniumiza? Umetumwa
Mke wangu, sijakusudia kukuumiza, sorry, bahati mbaya tu.
nini? Umekusudia kunifanya nini wakati unaniumiza hapo? Unataka kuniua mimi na mwanangu mwanga wewe au?
Yaani unanibadilikia ghafla tu hivi.
Sio nakubadilikia, umeniumiza mimi na mwanangu, shida yako niue au vipi?
Basi sawa, pole.
Pole pole ya nyoko.
Bwana wewe shemegi, kama nilivyokupigia simu na nikakueleza. Kwa hiyo ila uzuri zaidi nilikuja nilitaka tuonane uso kwa macho. Unajua hapa ni petu. Na nimekuja bwana kwa maombi mawili. Yule mke wangu pale nyumbani ni tafrani kwa kweli, yaani ya maji yamenifika hapa rohoni. Kwa hiyo naomba msaada wako kwamba nahitaji kwamba yule mke wangu nimlete hapa nyumbani mpaka muda atakijifungua tu. Siku akijifungua tu mimi nitamchukua tenda naye kule nyumbani.
Sawa, ila kama ulivyokuja nyumbani na nikaweza kukukabidhi, kulikuwa kuna mambo ambayo tayari yanapaswa kufahamu kabla ya kuoa. Inapaswa kwamba tuweze kuisoma ndoa. Ndoa ina vipindi tofauti, wanawake wana hali zao zinapowatokezea tofauti tofauti. Ukitambua kwamba ni mjamzito kwa sasa, na ujauzito ni hali nzito sana kwa wanawake. Kwa hiyo yapaswa kuwa mstahamilivu na uweze kulielewa hilo kwamba huo ni ujauzito tu, na anaweza akatulia baada ya kujifungua.
Sawa, ila chengine shemegi, na kuomba aje hapa akae mpaka atakapojifungua tu. Akijifungua tu.
Kutokana na hali ngumu kwanza ya kimaisha, naweza kusema hivyo, lakini pia isitoshe mke wangu kwa sasa ni mgonjwa na siwezi kufahamu kwamba ni muda gani anaweza kupata nafuu. Kwa hivyo ningeomba kwamba uvute subra tu kwanza, vuta subra mpaka atakapojifungua, yataisha tu hayo.
Sawa, nimekuelewa shemegi. Basi naomba unisaidie na hichi. Huwezi kuongea na mdogo wako. Anipunguzie japo kidogo tu. Nimechoka. Mwambie anipunguzie kidogo.
Hilo nitahakikisha kwamba nitalifanyia kazi na yataisha tu haya tukijaliwa, wala sina wasiwasi na hilo.
Basi sawa, kama ni hivyo nitashukuru sana shemegi yangu.
Basi inshallah hakuna wasiwasi.
Sawa, naomba hilo swala unifanyie kazi hata kesho.
Hilo nitalifanyia kazi, wala usiwe na wasiwasi na hilo, na yatakaa sawa, na kuahidi kwamba yatakaa sawa.
Basi nashukuru sana.
Asante sana.
Nisalimie huko maana sitaki hata nipite sasa hivi.
Basi sawa, hakuna wasiwasi.
Basi sawa.
Sawa, karibu sana.
Haya, poa.
Salamu zile ulonitumia, wa sasa una hamu mapenzi kuyarudia. Eti penzi nilokukirimu kwa dhati na safinia, wewe hukuliheshimu bali ukalitupia.
Ndio niloku. Simu nazo. Ehe. Haya. Nishakuelewa. Haya, nishakuelewa mie. Sawa kaka.
Ah, salamu alaikum.
Ehe, nilikuwa nakusubiri kwa hamu hapa. Naungua hapa na unyanyuka kwa sababu yako wewe.
Mke wangu, ulikuwa basi unikaribishe ndani.
Mke wangu nini? Nikukaribishe ndani kwa nini? Nataka hapa hapa nje tu yamalize. Kilichokufanya utoe makwata yako umfuate kakangu ndio ukamwambie mambo ya ndani ni kitu gani? Na kuuliza ni kitu gani?
Mke wangu, ungenikaribisha basi ndani.
Nataka hapa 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 mlangoni nikukaribishe ndani ndio ukafanye nini?
Lakini mke wangu, sijaenda kumwambia kwa ubaya.
Lakini nini? Ulikusudia nini wewe kama hujaenda kumwambia kwa ubaya?
Mimi nitaka ndo kapumzike tu kule.
Ah, yamaanisha mume wako kushanichoka au vipi? Nakuuliza, mume wako kushanichoka?
Hamna mke wangu, unajua fika kama mimi nakupenda.
Ati unajua fika kama nakupenda. Kwani sasa ukatoka ukaenda ukamwambia?
Basi.
Nyo, mwanamume mzima ovyo, mpisha mia. Tena sasa kwa vile ulivyonikera nshengwa ni hamu ya kwaru, nataka ukanichukulie kwaru tena sasa hivi. Sasa ule wako uko uende ukakaa ukija kuniletea misura lako baya tu hapa. Kanichukulie kwaru tena sasa hivi.
Kaka vipi? Safi. Ngie kwaru. Mke wangu ili hapa kwaru.
Haya, kaa pale naje. Lina kazi yake hilo.
Na?
Shanisikia. Haya. Ehe. Haya, fungua ule moja baada ya moja.
Ila mke wangu, mimi sina hamu ya kwaru sasa hivi.
Najua kama huna hamu ya kwaru lakini lile tena napenda hivyo unavyotafuna, utafuna vizuri. Sijaniharibia hapa.
Haya.
Au nataka tukerane tena unikere. Ah, taratibu tena usije nitafunia kama unavyokoroga maji jangwani. Nataka unitafunie taratibu niridhike rohoni mwangu. Barabara kama uliokuwepo yani. Hivyo hivyo usije nibadilishia. Takerana sasa hivi. Taratibu tena. Wantingishia nani kichwa? Ha! Mwanamume wewe. Kumbe roho sana kwa ndo yale yote wamalize mimi nile nini au vipi? Hebu sijalimaliza mimi na lile baki na mimi nalitaka hivyo nina roho. Peleka huko ndani ile huko ndani na mimi nitulie. Hapo wana roho kwa sasa hivi.